نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo ni kwa unwan sheria yetu katika huzuni. Sheria yetu katika huzuni. Kwa nini khutba kwa unwani hii? Khutba tumeiwekea unwani hii kuonyesha upeo wa nidhamu ya Uislamu na sharia yake, sharia zake komaa zisizosawazika na dini yoyote katika dini zote zinazodaiwa kuwa ni dini eti zinazotambulika katika dunia hii. Mbali hayo, hata katika hizo zinazojulikana kama arbabu diyanat, dini ya Kiislamu imeonyesha nidhamu ya kipekee na utaratibu wa kukomaa wa kushinda dini zote. Uislamu ambao umeweka huzuni ukaweka na furaha na ikapenya kati kwa nidhamu ya furaha usipeleke harusini wala vilio na huzuni, yani vilio na huzuni usizipeleke harusini, wala furaha na tamasha usizipeleke wapi? Machangani. Ya huzuni yake na mipango yake, na ya furaha yake na mipango yake, likakubalika ya kwamba ni kweli hakuna dini kubalika mbele ya Mwenyezi Mungu isiyokuwa dini ya Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, mwenye kutaka usiokuwa Uislamu achaifanye ndio dini hakubaliwi, na yeye akhira atakuwa miongoni mwa wenye kuhasirika. Inna dina inda Allahil Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu, dini iliyotumiwa kiongozi wa kuigwa kwa nidhamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun wa kafa billahi shahida. Zote ni aya za kuthibitisha kwamba kuwa hii ndiyo dini iliyokubalika. Sasa la huzuni ulileta po machangani, la huzuni ambalo la machanga ukalileta harusini, na la harusi la furaha ulipeleka po machangani, wewe huambiwa ushaiharibu dini.
Kwa nini? Umetoa kitu kilipo kitakiwapo na Mungu ukakileta pasipotakikana utakavyo wewe. Sasa huwa si dini tena. Ndiyo hiyo unwani tukasema sheria yetu katika huzuni. Sharia yetu kina nani? Sharia yetu sisi Waislamu wenye dini ya Kiislamu. Kwa hivyo sharia yetu sisi Waislamu kwenye huzuni ni vipi? Huzuni ni nini? Huzuni ni jina alhuzn au alhuznu iliyotokamana na fi'li hazana, yahzunu huznan fahuwa muhzinun walmaf'ul mahzunun wa hazinun. Katika istilahi ya taarifatu Jarjani asema huzuni ni ibara ya jambo linalopatikana la kutokea jambo ambalo makuruhi wewe hulipendi, au kumkosa kipenzi fil madhi. Sasa kukabunika kitu kinachoitwa huzuni kwenye hayo. Suala ni moja, hal daa alislamu ila alhuzni? Uislamu umelingania watu kwenye huzuni? Huu Uislamu kweli umelingania kwenye jambo la huzuni? Intabih, lam yati alhuznu fil islam, katika Uislamu halikuja hili jambo la huzuni fil Qur'ani, katika Qur'ani au sunna, au katika sunna, illa manhiyan anhu, isipokuwa imekuja kwenye Uislamu, kwenye Qur'ani, kwenye sunna kwamba kwa hili jambo la huzuni ni jambo lililokatazwa. Moja. Kwa nini? Alislamu dinu saa, Uislamu ni dini pana ya ukundufu, ni dini ya furaha kwenye dunia na akhira, bali ni dini inaolingania watu kwenye furaha kwa rehma za Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Iqra qaula Allahi ta'ala, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Aya hii imezoeleka tu, ikitolewa ikisomwa basi huwa nkuthibitishia kujuzu na kufaa kwa maulidi. Tuweza kusema ndiyo aya na dalili ya pekee katika Qur'ani ya watu wa maulidi. Ukichaja jambo la maulidi na nkesho kutwa hiya kutaanda, taambiwa tu liko maulidi katika Qur'ani, kul bifadlillahi wa birahmatihi, na tena kwa inadi mtu akafa fadhalika falyafrahu. Sasa falyafrahu wewe huimba nsondo falyafrahu, usoma hiya Qur'ani, achini inadi qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kwani furaha hii ni aya tuipeleke kwenye hayo tu yate, kwa sababu yao akisikilia tutapambana nao. Hatuko hapo, mafhumu? Uislamu mnaita watu kwenye furaha. Al-Allama Aidhul Qarni, sikiliza anavyosema katika kitabu chake La Tahzan, usisikitike, asema ij'alil farha shukran, zifanye furaha shukurani, furaha zako zifanye nkushukuru, ukifurahi shukuru. Walhuzna sabra, huzuni zako zifanye nkusubiri. Sikia vizuri. Wasamta tafakkuran, kunyamaza kufanye nkufikiria. Wanadhara i'tibaran, na kutazama kwako fanya mazingatio. Wanutqa dhikra, kutemka kwako kufanye dhikiri. Wakun mithla tairi alladhi, kuwa kama mfano wa ndege ambaye yatihi rizquhu sabahan masaa, hujiliwa na riziki zake usubuhi na jioni. Wala yahtamu bighadin, wala hana umuhimu wa kutaka kujua kesho. Venye umuhimu wa kutaka kujua kesho ndisi ndaa. Chukipacha shiba ya leo hakuna kushukuru kusema kesho kuna Mungu, hupanga na kesho. Wajua kesho itakupambukia kinamna gani? Sikia mfano.
Wala yathiqu bi ahadin, ndege huu hana uaminifu wa kumwamini yoyote kwamba naenda pahala fulani mimi ndio tapacha kazi mpache ruzuku yangu. Hapana. Wala yudhi ahadan, wala hamuudhi yoyote. Ndege hamuudhi yoyote, maskini. Khafifu dhill raqiqul haraka, kivuli chake hafifu na harakati zake raqiq, nyepesi. Lau annakum tawakkaluna au tatawakkaluna haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, lau kuwa nyinyi muna tegemeo la uhakika wa kumtegemea Mungu, angeliwaruzuku kama anavyomruzuku ndege. Hutoka usubuhi kichumbo kikavu, akirudi kichunduni jioni ameshiba, kwa sababu yeye kwa wahi au juo Mungu wa ilhamu zao ajua ya kwamba kwa pia una Mungu kindege ndege, na akitoa jua kwamba kwa dhamana ya riziki yake iko kwa Mola wake mlezi. Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah asema manzilatul huzni, manzila ya huzuni, laysat min almanazil almatluba, si katika manazil, si katika daraja zinazotakiwa. Ha mambo huzuni huzuni si katika manazil yanayotakiwa, wala ma'murin binuzuliha, wala hazikuamrishwa nchu ishushe kwenye sikitiko, ishushe kwenye huzuni. Wa in kana la budda lisaliki min nuzuliha, japokuwa hakuna budi lisaliki, kwa yule mwenye kufuata barabara hii ashuke kwenye kuhuzunika, kwa sababu ya kuhuzunisha yako hakuna budi. Lakin lam yati alhuznu fi alquran, hakukuja huzuni katika Qur'ani illa manhiyan anhu au manfiya, isipokuwa imekatazwa ama limepingwa. Soma neno la Mwenyezi Mungu katika 139 suratu Ali Imran, wala tahinu, kisha wala tahzanu, ngali musidhufike, musijifanye wanyonge, wala musisikitike, wala musihuzunike. Limepingwa na Qur'an. 88 Suratul Hijr, wala tahzan alaihim, imekuja ni manhiyan anhu fi ghairi mawdhi'in, kwa isiyokuwa sehemu moja katika Qur'an. Iqra qawla Allah ta'ala 40 Suratul Tauba, wala tahzan inna Allaha ma'ana. Hii la tahzan, usihuzunike. Amepingwa hapo Abu Bakar pale walipokuwa kwenye pango na Mtume, ama hajapingwa? La tahzan, usihuzunike. Ndio mfumo wa kusikitika, kuhuzunika katika Qur'ani umekuja kwa kupingwa. Tayib, kisha almanfi fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hii imekuja manfiyun an. Ma sirru dhalika, siri ya hilo. Wa sirru dhalika, wanavyoona sema siri ya kupingwa huzuni kuwa ni manhiyun anhu wa manfiyu an, ni kwa kuwa huzuni husimamisha harakati. Ukiwa na harakati zako zote umejaza huzuni, harakati zako zitasimama. Yuqifu linsan, hunsimamisha mtu an amali salih, na kutenda amali nzuri. Wala maslahata fihi lilqalb, hapana maslaha ya kuhuzunika katika moyo. Wa ahabu shay'i ila shaitan, kinachopendeza zaidi kwa shetani, an yuhzina alabda, ni kumtia huzuni mja, liyaqta'ahu an sairihi, ili ankache na mwendo wake, wa yuqifahu an sulukihi, ansimamishe na barabara yake. Mwenyezi Mungu asema innaman najwa minash shaitan liyahzuna alladhina amanu, aya ya 10 katika Suratul Mujadala. Na Mtume Muhammad salatu rabbi wasalamu alayhi akajikinga na huzuni kwenye dua maarufu, asemaje? Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni. Kwa hivyo huzuni hukutanishwa na dhiki za mtu. Ukijitia huzuni ushajitia dhiki. Wakilahuma, na yote mawili hayo, dhiki, huzuni, mudhaifun lilqalbi, hudhufisha moyo, anisairi, na kusonga mbele.
Ndipo Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah asema huzuni hudhoofisha moyo na hufanya maazimio yanyongeke na hudhuru nia ya mtu, na hakuna kitu kinachopendeza zaidi kwa shetani kuliko kumtia huzuni mu'min. Kwa hivyo furahikeini, ndivyo atakavyo Mungu. Kuweni na bishara mzuri, ndivyo atakavyo Mungu. Kuweni na fali mzuri, tafaalu, pigeni fali mzuri. Isiwe maneno yenu ni maneno ya atashaumu, ya ukorofi ukorofi kwenye maneno, hata kwenda kuleta tafsiri ya kikorofi korofi kwenye milio ya ndege. Ndege akilia mkono wa kulia ukatoa tafsiri zako feki. Ndege akilia mkono wa kushoto ukatoa tawili zako mbovu. Ndege akilia juu ya ipaa lako sasa ikawa ni nchu wako takufa. Ndege akilia nyuma ya kishogo chako kuna mfalume takufa. Kullu hadhihi umurun la sanada la, ni mambo hayana mategemeo, ni mambo tu ya fikra ambazo sizo fikra tulizopewa na miongozo ya Qur'an. Waislamu watukufu, si kila huzuni zimekejeliwa. Kuna huzuni mbili. Kuna mtu kuhuzunikia akhira, ni huzunun, ni alhuznu almamduh, huzuni ambazo zatakiwa kuihuzunikia akhira. Kuna alhuznu ala dunya, ni alhuznu almanhiyu anhu katika dini, na ndiyo ambayo katazo limekuja kwa aya tulizozitafsiri katika Qur'ani tukufu na Sunna na aqwalu salaf. Ibrahimu ibn Adham asema huzuni ni mbili, huzuni ambao ni yako itakayokupa thawabu, na huzuni ambao haitakiwi si yako itakupa dhambi. Ile ambao ni yako ni huzuni yako ya akhira na kheri utakazozipata au waweza kuzikosa juu ya matendo yako, kama jinsi walivyokuwa maswahaba kule kusikitika kwao msikitiko la akhira. Kuna huzuni ambao ni yako ya dunia, uichie sikitiko, mara kesho yaumul qiyama ukawa huna fungu lolote. Kalamu maneno ya Hasan al-Basri yasema mu'min hupambazukiwa akiwa hazinan, kwa sababu jambo halina budi kama nyuma tulivyosema, na akatoa ni hazin, na huntosha yeye chenye kumtosha mbuzi mdogo. Ina maana gani? Ina maana ya kuwa mambo yake yote huyu amemwatia Mwenyezi Mungu, kana vile jinsi ya ndege namna anavyotoka, lakini ruzuku dhamana yake iko kwa nani? Iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Al-Auza'i, sikiza anavyosema, aliulizwa kuhusu al-khushu', khushu ni nini? Akasema khushu ni huzuni, lakini khushu ni huzuni, ambao khushu ni unyenyekevu, lakini msikitiko we kujisikitikia kwa yatakaokujilia mbele ya safari yako ambao ni safari ya akhira. Tayib. Kisha Abi Sa'id al-Basri naye anasema almahzunu khaifun, ule ambaye ni mwenye kuhuzunika, huzuni ile ambayo ni ya akhira, khaifun, huwa na hofu. Waman khafa taqa, na mwenye kuwa na hofu huwa na uchamungu kwa kujikinga na maharamisho. Waman ittaqa hadhara, na mwenye kuwa na mwenye kumcha Mungu na kujitenga ile hofu, kujitenga asipate adhabu ya Mwenyezi Mungu, huwa na hadhari. Waman hadhara hasaba nafsahu, na mwenye kuwa na hadhari hujihisabu nafsi yake, hujipima mwenyewe kabla hajapimwa, hujihisabu kabla hajahesabiwa. Ndivyo huzni za maswahaba zilivyokuwa, ndiyo hofu yao iliyokuwa kuihofu akhira. Na huzni hizi hazimsimamishi Muislamu na barabara yake anaosonga mbele kwenye jambo la sawa, wala huzuni hizi hazimuweki mbali na Mungu wala Kumfikishia yeye kukata tamaa na mambo ya Mwenyezi Mungu, bali huzuni za sampuli hii humpelekea yeye kuwa na amali nzuri na kujitahidi kwenye kutenda. Ni utangulizi tu huo kama mumeufahamu. Sasa basi, huzuni yetu sisi Waislamu, mizani ya sharia katika huzuni yetu zidi kupulika. Sasa tuna huzuni zitakiwazo sisi, lakini hapa kwenye kifungu hiki kwa unwani hii ninalolitaka wewe pengine ni mtu wa sunna, pengine bado hujapata taufiki ya kuwa mtu wa sunna, lakini wavutika vutika kwa kuyasikia sunna. Alhamdulillah, pia yaweza mtu ikawa bado hajaingia kindikindaki kwenye sunna, lakini akawa huvutika na maelezo ya sunna, kwa sababu maelezo ambayo huingia akilini, huingia akilini. Maelezo ambayo si ya sunna haingia akilini. Kitu ambacho si sunna haingia akilini. Waweza ukawa hujasoma, mtu akakupa maelezo ambayo si ya sunna, ukamwambia chusicheche chuyate hapo hapo, kila mtu ashike ndiende zake. Manake huwa si maneno ambayo yana istikama ya moja kwa moja. Lakini maneno ya sunna, wallahi, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, mtu akikueleza atasema hapa pana point hapa, hili huingia akilini. Sasa nitakalo mtu awe ni msuni hapa, mtu awe si msuni, mtu hata awe ngolo, lakini Mungu amempa taufiki akaanda mabarabara mpaka akaangia Aisha, utantoa? Usinitoe. Siku mtakoona vilemba si za tablighi, lakini vilemba va mashia waloiva vateni, pengine wamekosa hospitali zote kwa Malindi, wameona kwamba kwa hospitali ambao pana utakhasusi, ukenda pengine ukapacha dozi moja tu, ukitoka umepata tiba, umepata usingizi, ni Aisha. Usimtoe, mwate mwate ale dozi zake, tatoka nzima akipenda Mwenyezi Mungu. Na fakhri kwenu ya kuwa umemvuta mtu kwenye uovu, umemtia mtu kwenye usawa. Kweni na hadhari sana hapo. Atakaye kuingia hapa muate angie. Pengine Mungu ameandika hidayatu tawfik iwe imetokamana na msikiti wenu, mwengi hawaelewi hayo. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa sababu lengo wa dini ni kuvuta. Mkristo akisimama pale sasa, nimeamua kuingia Aisha, nataka uongofu, sema pana pana pana, vua chai zako kwanza, vua, situkimbizie watu, situkimbizie watu. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Aweza taufiki yake ikawa imemvuta, Mungu ataka kumweka katika rejista za vipenzi vya Mungu, na wewe umechangulia kuingia ndani ya msikitini. Hii ni siri moja kubwa, sijui mimi wala haijui yoyote, anaijua ni Mwenyezi Mungu. Wa hidayatu tawfiq biyadillahi tabaraka wa taala. Innaka Muhammad anakusudia la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin. Kwa hivyo wote walohudhuria, zidini kuhudhuria. Hujui kilma cha taufiki kitapata taufiki lini kwako upache hidaya anayetaka Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, kwenye mwisho mwisho wa hii khutba kwa maudhui yenyewe, sikiliza mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, laisa minna, si katika sisi. Sikiza vizuri, si katika sisi. Mtume asema si katika sisi. Man latama alkhududa, yule anayefikiwa na huzuni kupiga piga uso. Kikwechu sisi Kibajuni, khaddu au hududi hatutafsiri uso, au sivyo? Sisi uso twaujua ni huu uso nzima ulokusanya yote hayo.
Kwa hivyo alhududi ni hizi. Mimi nilivyosikia wazazi wangu walikuwa wananiambia hii nini, nina vitefupe sijui, wakiziita hivyo. Sasa hizi ikiwa tutaziza zitefupe ama nini, ziko katika jumla aboma la uso, pua, zote hizi ziko katika mipaka ya uso. Sasa kwa lugha ya kutoa wasiwasi kwenye wasikilizaji, kwenye huzuni si katika sisi mwenye kuupiga uso kwa jumla, kwa sababu ukiitambua ikonde la uso, pua zote ziko ndani kwenye lile jipi, au si? Pua tayari litaingia kwenye lile jipi lako, jipi mwaiva ni hili tapia la ikonde. Sasa ukilinyosha ukimvalisana lo mtu hapa, pua itashitakia na pengine midole itanganye na mashikio, mipaka yote. Huwa ni ipi la kimataifa hilo? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaabiri hivyo, na sisi tutafsiri si katika sisi mwenye kupiga uso wakati amefiwa. Washaqqa aljuyuba, na kupasua mifuko. Hapa ametaja tu mifuko, lakini sio mmepatikana na huzuni ikawa hupicha ukisunua hudhikuma vifungo. Neno la Mtume lina upeo. Sasa hapo usishike kurarua mfuko, basi mtu akiwa na huzuni ushika mfuko kwa urarua, si hivyo? Ni zile hasira zako kwenye ile msiba wako, basi ikawa mpaka utoa toa zifungo ovyo ovyo, ukizikokoa zifungo kwa kasi zako, zifungo pia zingine zitakachika, waingia katika nasi. Mtume asema si katika sisi. Wadaa bidawa aljahilia, na kujiombea maombi ya kijahilia. Kujiombea maombi ya kijahilia ni kama sema si afadhali kama ningekufa mimi kuliko kufa huu. Wewe ndio una mpango wa listi wanaostahiki kufa kuondoka katika duniani asiyekuwa ilahi. Hata tuna lugha sisi sasa, mwanangu, siombi ufe uwe, mimi naomba kama nkufa nife imi unidhike mwanangu. Ni ubajuni. Niombe afadhali nife imi unidhike. Mungu ana hikma na hikma za Mungu nzakina. Mwanangu, Mungu akuweke, uishi uishi unishike. Pengine Mungu ameandika ni shoe asikushike, ni wewe unshike shoe, au ni mamako asikushike, wewe unshike mamako. Kwa hivyo tumepewa ramani maridadi na dini yetu ya Kiislamu kwa uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata la kutamani kufa, wewe usitamani kufa, licha kuidhiki kwa alokufa na kuihujumu wewe kwa waliokufa. Si dini yetu, kwa kuwa mwalimu wa dini asema laisa minna, wewe hufai hata kujiombea kufa. Dhiki za maisha zisikupelekee kusema si afadhali niifie. Alokuambia kuifia wewe ni afadhali nani? Wajua uafadhali wako? Anaojua uafadhali wako ni Mwenyezi Mungu. Lakini tupiteje? Wapi? Kivipi? Na humfikia mwanadamu matatizo likanyia ikaingia mivukuto. Maisha gani asi afadhali kuifia? Juzi jamaa mmoja kajirusha kwenye bridge, lakini katika kutoa habari kwake alitoa habari, wacha mimi nende zangu. Nenda, wate wako wengine wataka kuishi, nenda. Akayusa. Lakini angalia dini yataka hivyo. Dini yasema hata ikikupelekea huna namna, lakini mwambie Mungu, e Mungu, nifishe mimi ikiwa kufa kwangu ni kheri, na nihuishe mimi ikiwa kuhuika kwangu ni kheri. Huna lawama. Ikiwa ni kheri kuishi ni kheri, kwa sababu ninao nafasi ya kutubu, na ikiwa kufa kwangu ni kheri, pengine umeniona ni safi, waniicha kwako nsijichefua tena. Angalia jinsi mafunzo maridadi mazuri ya kiongozi mzuri wa nidhamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa sasa ufe uiponde, uirarulie nguvu, wengine waturie minadhi wako kwenye huzuni, wengine wako katika huzuni washike cheni wakahuichandika, wengine washika mijisu huipasua, wengine washika wana huwatinda. Achini huzuni. Ni huzuni gani za nani, za Mungu gani, za mtume gani?
Ndipo hapa kwamba hebu kweni makini musikilize, ni huzuni gani hizi? Maana ikiwa mwalimu alotufundisha sema laysa minna man latama alhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya fa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam baria min as-saliqati, amekuwa mbali na kila mtu mwenye kupiga mikele kabisa katika masala ya huzuni. Sikia vizuri sana, na kelele hazipatikani katika huzuni, hupatikana hata kwetu, lakini ziko kelele za kupicha kiasi, za kukeuka mipaka wa sharia. Mtu apige kelele na hukulia usema kwamba ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ni mikele si mikele hii. Kisha hatimaye mtu akarusha kwenye jungu la mofa. Acheni sikitiko, kuna sikitiko hilo la macheso au huzuni hizo za macheso? Ya Hussein, ya Hussein, uichose kwenye jungu la mofa. Ya Hussein, ya Hussein, umchie mwanao kisu. Ya Hussein, ya Hussein, uitinde wewe mwenyewe. Kisha useme si huzuni, si huzuni. Biri, mtu aonyeshe kwamba kwa hizi ni huzuni za kidini. Biri iko zaidi ya hilo? Atuonyeshe mtu kwamba kwa hapana ni huzuni ya kidini, na mtu kuitinda ama kumtinda mwanawe kombozi ya Hussein ndicho kilele cha dini cha kumfurahisha Mtume, mwalimu wa dini ambaye alotindwa ni mjukuu wake. Hela chini akilini sana, bado chia akilini anaofuata washaqa, Mtume uko mbali na mwenye kupasua pasua minguvo. Kisha Aba Musa, sikiza anavyohadithia, fa inna rasulallahi baria minas saliqati walhaliqati washaqa. Qala Abu Musa, ana mimi bariun, niko mbali, mmejiweka mbali, mimma baria minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kwa lile alilokuwa mbali nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu halisi wa kumwandama Mtume. Niko mbali alilojitenga nalo Mtume, Mtume amejitenga na haya. Kwa hivyo haya yana hawa. Kwa hivyo mimi nikijitenga na haya, tajitenga na hawa wenye kuyafanya haya, ikiwa wewe kweli ni mtu wa sunna. Tayib. Kisha Mtume swalla sallam asema inna Allaha la yuakhidhu bidam'i al-ain, hapatilizi kwa macho kububujikwa na machozi. Umefiwa na mwanao kipande cha ini lako, si lazima kuchiania na waitulbuka ala waladi au ala ibni au ala binti. Si lazima kuchiania, nimenuia kundilia mwanangu ama binti yangu. Kilio ni imani aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza ukawa hutaki kulia na ni mamako hapo wambisha sanda, wewe ukajiona tu wa mimi niko na machozi kweli kweli, walia kilio cha ndani ndani, mama ule shekhe ndio sababu wewe kuja duniani, au mwanao mpendao shekhe. Kana Mtume sallallahu alaihi wasallam ashuka kwenye lahdi amweka mwanawe Ibrahim kwenye ufuko. Hebu niambie, yatakania hapo? Ndipo alionekana Mtume machozi yanatoka kweli kweli, akaambiwa hulia na watu kataza kulia. Ambia haa, macho mimi ni kama machozi na moyo husikitika. Na sisi leo kukukosa mwanangu Ibrahimu tuna huzuni. Ziko huzuni zitakiwazo na kuna huzuni zisizotakiwa. Ndipo Mtume kalia kwenye kaburi la mamake. Hebu asomwe Mtume itakiwavyo kusomwa. Alipoonekana hulia, hakuulizwa, alikwenda mmoja akamwambia, atanhana bilbukai watabki, watukataza kulia nawe hulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapa ni tatizo, nsipolitatua atakwenda kulichia iduvi na kueneza kwamba kwa Mtume tukataza kulia mwenye ulia. Ni hali ya huko Mtume alikuwa na hadhari. Hali yetu wakati wetu, pahala pataka mushkili pastahiki paondoshwe bi akrabi wakati, au pataka kuhariwe tu, kuhariwe dama tu, muate muate ile muate ndio hukua lile kosa, mara litashindika kulitatua. Mtume akamwambia, ntaka uijue sababu wa mimi kulia hakadha. Jambo lolote utakalolisababisha Lete bayana ya kutosha ili mtu asiwe na shaka, kweli nilimuona kili, lakini sababu kadhaa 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 kadhaa. Hapa kwa dini yetu yote akwambia tanhana bilbukai watabki, akaambia ni kweli nimemtaka idhini Mola wangu nimuombe mamangu, akanikataza. Mamake nimemtaka idhini nimuombe, akanikatalia, kalia. Lakini kamuomba idhini, yani nitembelee kumzuru, akaniruhusu. Kwa hivyo na nyinyi zuruni makaburi, itawakumbusha nyinyi akhera. Lakini zuruni makaburi mujikumbushe na akhera, mutukue vizingiti za kuwaziba nyinyi ya kukosekana fikira ya kuifikiria akhera. Mmenipata hapo watu wazima? Mutukue vizingiti, iwe ni ngome iwazuie nyinyi musitoke katika fikira ya kuifikiria akhera. Lakini mukenda kuzuru makaburi, ila ni mtu akumbuka akhera, kupatikane na vishawishi na vishawasha vya kukutoa kwenye ramani ya akhera. Haichwi hiyo ziara, huichwa kutoka kwenye dini ya inayoitwa ziara. Hamutaki tu kutuelewa. Ziara inataka nini? Inataka fikra. Na angalia hapa imetimbuka kwenye maneno ya Mtume Muhammad. Nimetaka ruhusa niombe dua mamangu, hakuniruhusu Mungu. Nimetaka ruhusa ninzuru mamangu, ameniruhusu. Kwa hivyo zuruni, tumalizeni mambo. Ndugu zangu Waislamu, hapatilizi Mwenyezi Mungu kwa mtu mwenye kutokwa tokwa na matozi kwa huzuni ama moyo kusikitika. Hupatiliza Mwenyezi Mungu vilio vya kutoka kwenye mipaka na huzuni ambazo ni nje ya kisheria. Funga hotuba, sharia yetu kwenye mazishi. Umar ibn al-Khattab mwanjua? Jibu, Umar ibn al-Khattab mwanjua? Mwamjua? Hata usiwe na wasiwasi, Juma halibadilike na wana wetu wako pale, alhamdulillah, watachusahihisha. Juma haliharibiki. Umar ibn al-Khattab mwanjua? Twamjua. Je, Uthman ibn Affan? Twamjua. Ali ibn Abi Talib? Twamjua. Talha ibn Ubaidillah? Twamjua. Az-Zubair ibn al-Awwam? Twamjua. Vavili tuna wataka kwa hapa hawa wabakieo watanifaa kwenye mihadhara mingine. Ana mambo mazuri mazuri. Lakini nitaka Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib. Ya Rabbi nasa. Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib. Kwenye riwaya nyingine walikuweko kwenye Jabal Uhud. Jabal Uhud likatetemeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliandika mguu na nikaitafuta hakesha kutoka siku hii riwaya sio, lakini alhamdulillah sawa sawa, kwa sababu walikuwa watukufu. Lilipotingishika na kutetemeka ile kama mfano wa kupigwa na umeme, Mtume akaandika mguu wake akamwambia Jabal Uhud, tulia, tulia, juu yako pana nabii wa Mungu na juu yako pana mashahidi wawili. Wanavyoona wakatuambia mashahidi wawili alimkusudia Umar, akamkusudia na Uthman. Pana mashahidi wawili na tayari ni mashahidi wawili kikweli, kwa sababu ni taarifa ya kutoka kwa as-sadiqul masduq, mkweli mwenye kusadikiwa. Na jabali likafanya nini? Likatulia. Kuna mengi ustadhi, lakini watachupenye hapa. Huyu huyu kwenye mengi Umar ibn al-Khattab, man alladhi qatalahu, nani aliyomuua? Qatalahu Abu Lu'lu'ati al-Farisi al-Majusi, alomua ni Abu Lu'lu' al-Faris, Majusi, mtu wa kuabudu moto, watu wa kuabudu moto. Na kuabudu moto usiseme kwamba kuwa ni zito watu waabudu moto kama vile wewe unavyoabudu vitetezo.
Kitetezo badala ya kuifukiza udi kuja siku ya Ijumaa, wewe mibani tena kwa maneno ya kwamba kuwa dua bila kitetezo haipandi. Alikwambia nani? Kwa kitetezo dua uangalie moshi tu. Ewe isi utukua dira za kutakabaliwa dua kwa moshi? Salala vacho hapa kwa moshi. Moshi ukiona straight mbinguni, kubul kubul kubul, na hukulia kubul, imekubaliwa dua. Mosi ukienda zigzag kana isacho vile, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nani alokuambia hayo? Kwenye akida ya dini gani? Dua kukubaliwa kwa kukubalika masharuti ya kukubalika dua, uwe twahara na maasia, ulacho ni halali, unywacho ni halali, uvaacho ni halali, ukinyosha mkono kubuli inshallah. Kinyume na hivyo, shika fa anna yustajabu la. Vipi mtu huwa kubali? Si moshi. Moshi hauna dira yozote kwetu. Sasa angalia Umar ibn al-Khattab aliuliwa katika swala ya alfajiri kwenye mihrabu Rasul sallallahu alaihi wasallam, si mijambia alikula kibulani, kisha akafa siku alizokufa, na ile siku yajulikana, tarehe yajulikana. Sikiza hapo, ni marefu. Uthman ibn Affan kachinjwa na ameshika mswahafu kusoma, na mkochi shekhe wangu Msallam, Mwenyezi Mungu amrehemu alipo na amtie katika upana wa pepo yake, ambao tutaendelea kumkumbuka katika safari ya maisha yetu mpaka na sisi tuondoke katika dunia. Rahimahullahu rahmatan wasia. Nilimsikia akisema tone la damu baada ya kuchinjwa Uthman, kitone cha kwanza kilianguka kwenye aya inayosema fasayakfikahumullah, fasayakfikahumullah. Na mwasemaje leo? Umwagikaji wa damu umesimama katika ulimwengu? Haujasimama. Damu humwagika kwa sababu ya kumwagwa damu tahara. Twaib, Uthmani kauliwa. Ali ibn Abi Talib katalahu Abdurrahman ibn Muljim, kauliwa katika kibla vile vile, kapigwa naye Ali ibn Abi Talib. Umar kaomba, nijalie kifo changu kitokee na mimi niko kwenye mji wa Mtume. Ikatakabaliwa dua, sababu ya kifo chake uko kwenye kibula cha msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi mengi kwa sababu ya saa, lakini waishika hapa. Umar bin Khattab aliuliwa ama hakuuliwa Waislamu? Aliuliwa. Uthman ibn Affan kauliwa. Ali ibn Abi Talib kauliwa. Iko siku gani ni kumbukumbu huitwa siku ya sikitiko ya kumsikitikia Umari, siku aliouliwa na aliuliwa kwa dhuluma? Ni siku gani ni kumbukumbu za kuvaa nguo aina fulani na kutemka matemko fulani, ni huzuni aliuliwa Uthmani dhulman? Ni siku gani kuna kumbukumbu za watu kusikitika aliuliwa Ali na aliuliwa kudhulumu? Hivi tarehe ya Kiislamu yaonyesha alouliwa kwa dhuluma ni Huseni tu, mpaka akawa na siku yake, siku ya makonde na siku ya kuibika kwa micheni na siku ya kuichia mijisu na siku ya vachu kuichosa chomo katika mijungu wa mofa. Kisha ambia kwamba kwa huwa amejitoa muhanga nini? Wapi kwenye watukufu hawa walobashiriwa pepo? Iko siku sisi usikitika swala ni hili. Ndio musighurike, hutakamuulize alouliwa kwa dhulma ni Huseini peke yake, mpaka akawa na siku ikawa ni siku hii, siku ya huzuni. Hawa wote hawaliuliwa dhulman, mbona hakuna hayo? Bali linsanu ala nafsihi. Na ni mengi na ni mengi, lakini khutba ya Ijumaa huwa wakati hautoshi. Biidhnillahi alkarim, zitakuja siku yataelezwa haya, tutaunganisha hizi mada, wala sisemi kwamba kwa hii mada taimaliza baada al-maghrib. Ha, baada al-maghrib kuna bahari nyingine na manake tele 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 mambo duniani, na tutakufa tuate kulowe ngalo ni udhia.
Sasa hii mada tutaiata, pengine tukiigusa kidogo tu fajri ama kuiata Mungu akitupa uhai na uzima, lakini baada al-maghrib tutaishika mada nyingine. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Aqimis sala. Afwan afwan afwan. Wasaa kupita.